Ma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Wanaume wana sehemu katika mali wanaoyaacha wazazi na jamaa waliokaribia, na wanawake pia wanayo sehemu katika yale walioyaacha wazazi na jamaa waliokaribia, yakiwa kidogo au mengi. Hivi ni sehemu zilizofaridhiwa na Mwenyezi Mungu. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. Na wakati wa kugawanya wakihudhuria jamaa na mayatima na masikini, wapeni kitu katika hayo mali ya urithi na waambieni kauli njema. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Na waogope mawasii kuwadhulumu mayatima, na wakumbuke kama na wao wangewacha nyuma yao watoto madhaifu wangekuwa na hofu juu yao. Basi wamuogope Mwenyezi Mungu na wasema maneno yaliyo sawa kwa hao mayatima waliohusiwa kuwatazama. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Hakika wale ambao wanakula mali ya mayatima kwa dhuluma, bila shaka wanakula moto matumboni mwao na wataungua katika huo moto wa Jahannam uwakao. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn fa in kunna nisaa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. Mwenyezi Mungu anawahusia juu ya watoto wenu, mwanamume apate sawa na sehemu ya wanawake wawili, na ikiwa wanawake ni wawili au zaidi ya wawili, basi watapata thuluthi mbili za mali aliyoiacha maiti. Lakini akiwa mtoto mwanamke ni mmoja, basi apewe nusu, na wazazi wake wawili kila mmoja wao apate sudusi, sehemu ya sita ya mali aliyoiacha maiti, akiwa maiti huyo anaye mtoto au mjukuu. Lakini kama hana mtoto na wazazi wake wawili wamekuwa ndio warithi wake, basi mama yake atapata thuluthi moja na baba thuluthi mbili. Na kama huyo maiti ana undugu, basi mama yake atapata sudusi, yani sehemu ya sita. Na huku kurithi kunakuwa baada ya kutoa aliyoyahusia au kulipa deni maiti mwenyewe. Na kama huyu maiti ana undugu, basi mama yake atapata sudusi, yani sehemu ya sita. Na huku kurithi kunakuwa baada ya kutoa aliyoyahusia maiti au kulipa deni lake. Baba zenu na watoto wenu Nyinyi hamjui ni nani miongoni mwao aliye karibu zaidi kuwanufaisha. Hiyo ni sharia iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Na nyinyi mtapata nusu ya mali walizoacha wake zenu kama wao hawana mtoto wala mjukuu. Na ikiwa wana mtoto au mjukuu, nyinyi mtapata robo ya walioviacha baada ya kutoa walivyohusia au kulipa deni. Na wake zenu watapata robo ya mlivyoacha ikiwa hamna mtoto wala mjukuu. Lakini ikiwa mnaye mtoto au mjukuu, basi wao hao wanawake watapata thumni, sehemu ya 8 ya vile mlivyoacha, baada ya kutoa mlivyohusia au kulipa deni. Na kama mwanamume au mwanamke anayerithiwa hana mtoto wala mjukuu wala wazazi, lakini anaye kaka wa kwa mama au dada wa kwa mama pia, basi kila mmoja katika hawa atapata sudusi, yani sehemu ya 6. Na wakiwa zaidi kuliko hivyo, basi watashirikiana katika thuluthi, sehemu ya 3, baada ya kutoa walivyohusiwa au kulipa deni pasipo kuleta madhara. Huu ndio wasia uliotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye upole.
Tilka hududullah waman yuti' Allaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzul azim.
Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu atamuingiza katika bustani zipitazo mito mbele yake peponi, wakae humo milele, na huko ndiko kufaulu kukubwa.
Waman ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin.
Na anayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuiruka mipaka yake, Mwenyezi Mungu atamuingiza motoni, humo atakaa milele na atapata adhabu inayofedhehesha.
Wallati ya'tina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu faamsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut au yaj'ala Allahu lahunna sabila.
Na wale wanawake wafanyao machafu ya wenyewe kwa wenyewe miongoni mwa wanawake wenu, Basi washuhudishieni.